Not everyone who says, I know God,
Sio kila mtu anayesema anamjua Mungu anamjua Mungu.
knows God. Listen to 1 John 2, 3 through 6.
Yohana wa kwanza 2 hadi 6.
Actually, before I read it, I want you to stop and consider, do I know God?
Kabla sijasoma, nataka usimame na ujiulize, je, namjua Mungu?
Stop and ask yourself, do I know God?
Simama na ujiulize, je, namjua Mungu?
If you said yes, how do you know?
Kama ulisema ndio, unajuaje?
How do you know that you know him?
Unajuaje kwamba unamfahamu Mungu?
Oh, stop searching. The answer's right here.
Wacha kutafuta jibu, liko hapa.
John says, by this we know.
Kwa hili tunajua,
By this we know we've come to know him.
kwa hili tunajua kwamba tumekuja tumfahamu
If we keep his commandments.
tukiweka amri zake.
Anyone who says, I know him,
Yeyote anayesema anamjua
but doesn't keep his commandments is a liar, and the truth is not in him.
lakini hafuati sheria zake ni muongo na ukweli haupo ndani yake.
But whoever keeps his word,
Lakini yeyote awekaye neno lake,
in him truly the love of God is perfected.
kweli ndio upendo wa Mungu uko ndani yake.
By this we can know that we're in him.
Kwa hivyo tutajua yeye ni nani.
Whoever says he abides in him
Yeyote anayesema anadumu ndani yake
ought to walk in the same way that he walked.
lazima atembee katika njia zile atembeazo.
If you say you know God,
Ukisema kwamba unamjua Mungu lakini hautii neno lake,
but you aren't obeying his word, lovingly I tell you, you are a liar.
kwa upendo ninakwambia wewe ni muongo.
You've lied to yourself.
Umejidanganya.
You've let yourself say, I know God, I know God.
Umejidanganya, namjua Mungu, namjua Mungu.
Stop lying to yourself.
Acha kujidanganya.
You're the only one you're robbing from.
Wewe ndiye unayejiibia.
Be honest with yourself tonight.
Kuwa mwaminifu na wewe mwenyewe binafsi.
If you're still walking against God's word,
Kama bado unatembea kinyume na neno la Mungu,
you don't know him.
basi haumjui.
If you're walking by and you're still walking in pornography or drunkenness,
Kama unatembea na bado unatembea kwenye dhambi ya usherati na ulevi,
I don't care if you go to church, you don't know him.
ni kwamba haumjui Mungu.
You can know him if you want to.
Huwezi mjua wakati unataka.
Please, God sent me here to tell you.
Mungu alinituma hapa nikwambie,
He doesn't want to beat you up.
hataki kukupiga,
He wants to warn you with his love.
anataka kuonye na upendo.
You know what I also believe?
Pia
I believe there's some precious saints in front of me.
naamini kwamba kuna watakatifu hapa mbele yangu.
Can I charge you, my precious brothers and sisters,
Naweza wasihi ndugu zangu na dada zangu, wewe ambaye unamjua Mungu
you who know God, if you know that someone's walking in darkness
na unajua mtu anatembea kwenye giza
while they claim to be a believer,
na anasema kwamba yeye ni mwaminio,
you must love them by telling them.
lazima uwapende kwa kuwaambia usikuwe mwoga.
Don't be shy. Their eternity depends on it.
Ufalme wa milele unakutegemea.
Please stop being ashamed of the truth.
Wacha kutia aibu katika ukweli.
Don't wait for one of the pastors to do it.
Usingoje kile mchungaji anafanya.
You go do it.
Wewe enda fanya.
Don't let a pastor read the Bible for you.
Usingoje mchungaji akusomee Biblia.
You go read the Bible.
Nenda ukasome Biblia.
All I've done today is read the Bible to you.
Kile ambacho nimefanya ni kukusomea Biblia.
You can go read it for yourself.
Unaweza enda ujisomee wewe mwenyewe.
In 2 Thessalonians,
Second Thessalonians, wa Thesalonika wa pili,
it says, when the Lord Jesus is revealed from heaven.
Bwana Mungu amedhihirika kutoka mbinguni.
As I keep reading this verse, I want you to look up at the clouds.
Ninaposoma nataka utazame pia yale mawinguni.
I want you to imagine as I read this.
Nataka uone kama ni ukweli.
When the Lord Jesus is revealed from heaven with his mighty angels
Wakati Yesu amefunuliwa mbinguni akiwa na malaika wake wenye nguvu
in flaming fire, inflicting vengeance
na moto, akiweka akulipisha kisasi kwa wale ambao hawamjui Mungu
on those who do not know God and on those who do not obey the gospel of our Lord.
na wale ambao hawatii injili ya Mungu,
They will suffer the punishment of eternal destruction
watapitia mateso ya moto wa milele
away from the presence of the Lord and the glory of his might.
mbali na uwepo wa Mungu na utukufu wa nguvu zake.
I promise you on God's name,
Ninakuhakikisha kwa jina la Mungu, hiyo siku inakuja haraka.
that day is coming fast.
That day is very close.
Hiyo siku imekaribia mno.
I think he's coming back in my lifetime.
Nafikiri inakuja kwa maisha yangu.
If he were to interrupt this service, would you be ready?
Kama unataka kuharibu ibada hii, je, utakuwa tayari?
Imagine Jesus interrupting our service,
Hakikisha Yesu, afikirie Yesu akikuja kuharibu mkutano,
coming on a white horse
akikuja kwenye farasi mweupe
in flaming fire,
akiwa na moto uwakao,
and it's too late.
Utakuwa umechelewa.
Only those who have put their trust in him
Wale ambao wamekuwa wakimtumainia
and repented from their sin
na wametubu dhambi zao wataokolewa.
will be safe. Ephesians 5 says,
Waefeso 5 inasema,
you may be sure of this,
unaweza kukua hakika na haya
that everyone who is sexually immoral, everyone who's impure,
ya mtu ambaye ni mtakatifu, si mtakatifu, mtu ambaye anatamani pesa
everyone who desires money has no inheritance in the kingdom of Christ.
hana urithi katika ufalme wa Mungu.
Paul says you can be sure of it.
Paulo anasema unaweza kuwa hakika,
Nobody who's sexually immoral is getting in.
mtu ambaye ni mwenye dhambi mwovu hawezi ingia.
Nobody.
Hakuna mtu.
Then he says, let no one deceive you
Anasema usiache mtu yeyote akudanganye na maneno matupu.
with empty words. Empty words like, oh, it's okay, God loves you.
Anasema ni sawa tu, Mungu anakupenda.
He says, don't let anyone trick you.
Usikubali mtu akudanganye.
Because of these things, the wrath of God is coming.
Kwa sababu ya vitu hivi ghadhabu ya Mungu inakuja.
In Galatians, he says, the works of the flesh are obvious.
Wakati kwa Galatia anasema kazi ya mwili ni kawaida:
Sexual morality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger.
dhambi ya ngono, uchafu, hali ya kuwaza na kuabudu Mungu, uchawi, kujipenda, vita, wivu, hasira.
Some of you have fits of anger in your life.
Wengine wetu tuko na hasira katika maisha yetu, kupigana, uongo, kutengana, tamaa, ulevi, vitu vyote hivyo na vitu kama hivi.
Rivalries, dissension, division, envy, drunkenness, orgies, and things like this. I warn you, as I warned you before, those who do such things will not inherit the kingdom of God.
Ninawatia onyo kama vile nilivyowaonya pale mwanzo, watu wanaofanya vitu kama hivyo hawatarithi ufalme wa Mungu.
Don't let anyone trick you.
Usiwache mtu akudanganye.
If you've got drunkenness in your life, fits of anger, if you're jealous of other people,
Kama unapenda ulevi, hasira, kama uko na wivu juu ya watu wengine,
if you're striving after money,
kila wakati unang'ang'ana kupata pesa, kama wewe unafanya dhambi usherati,
if you're sexually immoral, you are not ready.
hauko tayari,
You are not getting in.
hautaingia.
But I have good news.
Lakini niko na habari njema.
Are you ready for some good news?
Je, uko na tayari kwa habari njema?
You're not dead yet.
Bado haujakufa.
10 out of 10 people die.
Watu 10 baada ya wengine 10 wanakufa.
You're going to die, but you're not dead yet.
Wewe utakufa, lakini bado sasa hujakufa.
While there is breath in your lungs,
Kama bado kuna uhai katika mwili wako, kuna tumaini.
there is hope. There is hope.
Kuna tumaini.
Why is there hope?
Tumaini liko wapi?
You know, if God was only angry,
Kama Mungu tu angekuwa na hasira,
he could have thrown us all in hell a long time ago.
angekuwa alitutupa motoni kitambo sana.
So why is he letting you breathe?
Kwa nini bado amekupatia uzima unapumua?
Who's the one beating your heart right now?
Ni nani ambaye anafanya mtima wako kudunda?
God.
Mungu.
Even though you've rejected him, he is letting you live.
Hata kama umemkataa, bado anakupa uzima uishi.
For now.
Kwa sasa,
Why has he let you live if he's so angry with your sin?
kwa nini amekufanya bado unaishi na amekasirika zaidi na dhambi zako?
God doesn't want you to go to hell.
Mungu hataki wewe uende kuzimu.
The wrath of God is coming,
Ghadhabu ya Mungu inakuja,
but he doesn't want it for you.
lakini hataki wewe ikupate.
Do you know what God did so that you wouldn't have to go to hell?
Je, unajua ni nini Mungu alifanya?
Let me go back to that analogy I used earlier.
Wacha niende kwa ule mafunzo niliyotumia.
Someone just got done murdering.
Someone just murdered somebody,
Mtu aliua tu mtu na hakimu akakuja.
and the judge has caught them. We talked about earlier how them doing good things
Tulizungumza kuhusu yeye kufanya matendo mazuri na hata waachilia.
doesn't let them off the hook. Now, what if that judge said, I'm really merciful.
Wakati huyo hakimu anasema mimi ni mwenye rehema zaidi, nataka nikuachilie tu uende.
I'm just going to let you go. Would that be a good judge?
Je, itakuwa hiyo ni kazi nzuri?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
You would be so mad
Utakuwa na wazimu zaidi
if a judge let someone who murdered your relative go free.
kama hakimu ataachilia mtu aliyeua mtu wako aende tu bure hivyo.
And God is a very good judge.
Lakini Mungu ni hakimu mzuri,
He is not partial.
hana kipendeleo
And he accepts no bribe.
na hakubali kupewa hongo.
Now, what the judge did was he said, you deserve death.
Kile
But I love you so much,
lakini nakupenda sana.
I'm going to take that death. I want you to hear. Thank you, Jesus. Thank you for touching hearts.
Hallelujah. Asante Yesu.
I want to tell you an odd story
Nataka nikupatie hadithi kutoka Agano la Kale.
from the Old Testament. Do you guys know King David?
Je, wote mnajua Mfalme Daudi?
Raise your hand if you know who King David was.
Weka mkono wako juu kama unajua Mfalme Daudi ni nani.
David had a son named Absalom.
Daudi alikuwa na mtoto anaitwa Absalom,
And Absalom despised his dad.
na huyu Absalom akadharau kifo chake.
He tried to take the kingdom from his own dad.
Alitaka kuchukua ufalme, alijaribu kumuua.
He tried to kill him. Can you imagine if one of your children did that to you?
Unaweza fikiria kati ya watoto wako akitaka kukuua,
They said, I want my inheritance now, so I'm going to kill you.
akasema nataka ufalme, urithi wangu sasa.
So there's a war that happens between David's people and Absalom.
Kuna vita kati ya watu wa Daudi na Absalom,
And Absalom is slaughtered.
na Absalom akauawa.
How do you think David felt?
Je, unafikiri Daudi alihisi namna gani?
He fell to his knees and began to weep.
Alipiga magoti yake na akaanza kuomboleza.
He said, oh, Absalom, my son, my son.
Akasema, Absalomu mwanangu, mwanangu,
Oh, that I would have died instead of you.
afadhali mimi ningekufa mbele kabla yako.
That's what the Father says to you.
Hivyo ndivyo Baba anasema kwa ajili yako.
He says, oh, Kenya, Kenya.
Anasema Kenya, Kenya,
Oh, that I would have died instead of you.
afadhali mimi ningekufa kwa niaba yako.
I don't want you to die.
Sitaki wewe ukufe, nataka nikuokoe.
I want to save you. So he sent his son.
Akamtuma mwanawe,
He sent his son, Jesus, to pay for your sexual immorality, to pay for your murder,
akamtuma mwanawe Yesu alipie dhambi zako za usherati, alipie uuaji wako,
to pay for your fits of anger,
alipie hasira yako,
to pay for your self-righteousness.
alipie kujifanya kwako kuwa mtakatifu.
He said, kill me instead.
Akasema niueni mimi kwa sababu yao.
This is a very precious gift.
Hii ni zawadi ya dhamana sana.
Do you know what a parachute is? A parachute.
Aha, unajua parachute ni nini? Kile chombo cha kushuka nacho,
When people jump out of an airplane, they need a parachute.
kile watu wanatumia kushuka nacho kutoka kwa ndege.
The gospel is the parachute.
Injili ni kama parachute.
What would happen to you if you jumped out of a plane without a parachute?
Nini itafanyika kwako wakati utaruka bila hilo umbrella?
You would die.
Utakufa.
But what would happen to you if you took a parachute with you?
Na nini kitatendeka kama utashuka ukiwa na hiyo parachute?
It's a trick question.
Ni swali lenye bado tu utakufa.
You would still die. Just because you have the gospel
Kaje kama unaweza kuwa na injili,
doesn't mean that you're going to believe the gospel.
haimaanishi kwamba utaamini hiyo injili.
You've got to pull the string on that parachute.
Unafaa uvute mkamba kutoka kwa hiyo parachute.
Some of you are going to die with the parachute of the gospel.
Wengine wetu watakufa na parachute ya injili.
But Lord, I had the parachute.
Lakini Bwana, niko na parachute.
Then why didn't you deploy it?
Kwa nini haukuitumia?
I've got one more set of parables for you.
Niko na fumbo moja kwa sababu yako.
Will you listen with me?
Je, utanisikiliza?
It says that the tax collectors, who were wicked thieves and many sinners,
Mtoza ushuru alikuwa mwizi zaidi Na wenye dhambi wengi
were drawing near to hear Jesus.
walikuwa wanamkaribia kumsikia Yesu.
Why do you think sinners would draw near to Jesus?
Je, unafikiria nini wenye dhambi walikuwa wanamkaribia Yesu?
Did you hear the words of Jesus earlier?
Je, ulisikia neno la Yesu pale mapema?
He was a fierce preacher.
Alikuwa mhubiri mkuu,
But there was something about his preaching.
lakini kulikuwa na kitu ndani ya mahubiri yake.
They knew that he loved them.
Alijua kwamba anawapenda.
He was healing them
Alikuwa anawaponya
while he preached these things.
wakati alihubiri hizi vitu.
But the Pharisees,
Lakini Wafarisayo,
those who were the teachers of God's house,
wale ambao walikuwa walimu katika nyumba ya Mungu,
they grumbled and said, "This man is receiving sinners."
Wakasema huyu, wakalalamika wakasema huyu mtu anapokea wenye dhambi.
So Jesus told them this parable.
Yesu akawapatia funzo hili.
What man of you,
Ni nyinyi ni watu wa aina gani?
if you had 100 sheep
Kama ulikuwa na kondoo 100 na ukapoteza moja,
and you lost one, wouldn't leave the 99 in the open country
je, unaweza acha 99 waende utafute hiyo moja
and go after the one that's lost
na uende utafute hiyo moja imepotea?
until he finds it?
Akajibu akasema,
And when he has found it, he takes that sheep, laying it on his shoulders, rejoicing, rejoicing.
wakati ameipata, anachukua hiyo moja, awekelee kwenye bega lake akifurahia, akifurahia.
And when he comes home, he calls his friends.
Akikuja nyumbani anaita marafiki zake,
"Rejoice with me, I found my sheep that was lost."
furahieni pamoja nami, nimepata kondoo wangu aliyepotea.
Just so, I tell you, there will be more joy in heaven
Hivi ndivyo nakwambia, kutakuwa na furaha zaidi mbinguni
over even one sinner who repents
juu ya ule mtenda dhambi mmoja akiokoka
than over 99 people
kunaweza kuwa watu 99 ambao wanajihisi hawahitaji kutubu.
who don't think they need repentance. Did you hear that?
Je, ulisikia hiyo?
Some of you are covered in the mud of your own sin.
Wengine wetu tumefunikwa na matope ya dhambi zetu.
If you looked in the mirror, you wouldn't even recognize yourself.
Ukijiangalia kwa kioo huwezi jitambua.
Some of you have shame and guilt
Wengine wetu tuko na aibu,
so heavy you can't even look in the mirror.
hatuwezi hata jitazama kwa kioo.
But there is one who looks.
Lakini kuna mmoja anayetazama, anakutafuta kama mchungaji anavyotafuta kondoo aliyepotea.
He's searching for you like a shepherd looking for a lost sheep. He has lit his lantern into the night.
Amepeana, ameangaza usiku kwa anakutazama.
He's looking for you. And when he finds you, is he going to scold you?
Na wakati anakupata, je, atakupiga?
No, he's going to put you around his shoulders.
Atakuwekelea kwenye bega lake,
And he's going to take you home rejoicing.
atakupeleka nyumbani akifurahia.
He continues.
Anaendelea,
What woman having 10 silver coins,
kama mwanamke alivyo na mashilingi 10,
if she loses even one coin,
akipoteza shilingi moja,
won't she light a lamp and sweep the house till she finds it?
hata washa taa na afagie nyumba mpaka aipate?
It says she will seek diligently till she finds it.
Anasema atatafuta kwa makini hadi apate.
If one of you lost a silver coin,
Kama mmoja wetu angepoteza shilingi moja, utasema ah, achana nayo tu,
would you say, "Ha, oh well"? Or would you search until you found it?
ama utatafuta hadi upate?
There is a value. There is a precious value
Hiyo ni ya dhamana kwako na moyo wako.
in your soul. God can see through the mud of your sin.
Mungu anaweza ona katikati ya dhambi zako,
He can smell through the stink of your death.
anaweza nusia harufu ya kifo chako,
And he sees something worth looking for.
na anaona kitu ambacho ni cha dhamana anachokitafuta.
He's searching for you.
Anakutafuta, anakuhitaji wewe,
He wants you. He wants you as a son and a daughter.
anakuhitaji wewe kama binti ama mwana katika nyumba, anakutafuta kwa makini zaidi.
And he's searching diligently for you. Will you let him find you?
Je, utaachilia akupate?
Just so I tell you, there is joy before the angels of God
Sikiliza nakwambia, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu,
over even one sinner who repents.
mbele ya mwenye dhambi mmoja akiokoka.
Many picture God sitting on his throne
Wengine wetu wanaona Yesu akiwa ameketi kwenye ufalme pasipo na hisia zozote.
without any emotions. They picture him ruling,
Wanamuona tu akitawala, akifanya uamuzi,
making decisions, treating salvation like this.
akicheza tu na uokovu namna hivi.
Ah, Okay, let him in.
Ni sawa, wacha tu.
Check his paperwork.
Wacha tu.
No.
Hapana.
It says there is great joy.
Anasema kuna furaha kubwa.
Did you know the only reason you dance
Unajua kwa sababu ambayo unacheza?
is because God dances.
Kwa sababu Mungu anacheza.
He dances over righteousness.
Anacheza juu ya utakatifu.
He dances over sinners who repent.
Anacheza wakati ambapo unatubu.
God wants to rejoice over you tonight.
Mungu anataka kufurahia juu yako usiku wa leo.
Will you repent of your false religion?
Je, unaweza tubu dhambi zako?
Will you repent of your sins?
Tubu dhambi zako.
Stop hiding.
Acha kujificha.
Stop hiding.
Acha kujificha.
Come out.
Njoo.
God wants you to come home.
Mungu anataka urudi nyumbani.
God wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
Yes, even you.
Ndiye hata wewe anakuokoa.
If you just said, no, he's not talking about me.
Ukisema kwamba hazungumzi juu yangu.
That's exactly who God is talking about.
Kwa hivyo ndio Mungu anavyosema.
He wants you to come home to him.
Anataka urudi nyumbani kwake.
And that doesn't mean just come to church.
Haijalishi tu, haimaanishi uje tu kanisani.
He wants to have a relationship with you.
Anataka kuwa na uhusiano na wewe.
Jesus told another parable.
Yesu akasema fumbo lingine.
He said there was a father who had two sons.
Kulikuwa na baba ambaye alikuwa na wana wawili.
One of the sons said, Dad, I wish you were dead.
Mmoja akasema, baba, natamani ungekuwa umekufa.
Give me my inheritance now.
Nipe urithi wangu sasa.
So the father gave him his inheritance.
Baba akampa urithi wake.
And that son went to a faraway country.
Na huyu mwana akaenda katika nchi ya mbali na akaishi katika ulevi, kupiga, kufanya mchezo, usherati,
And he spent it on drinking, gambling, prostitutes, until he had squandered all his money.
mpaka akamaliza pesa zake zote.
And then it says a great famine came over the land,
Na njaa kubwa ikakuja juu ya nchi, na akawa na njaa.
and he was hungry. Some of you are hungry tonight.
Wengine wetu wako na njaa jioni ya leo.
If you can hear me and your soul is weary
Unaweza, kama unanisikiliza, roho yako ina njaa.
and your soul is hungry, you might be like the son in this story.
Unaweza kukua kama mwana katika hadithi.
So he went to work for a pig farmer,
Alienda kumfanyia kazi mkulima mmoja na hawakuwa wanamlipa,
but they wouldn't even pay him, except that he could eat pig slop.
lakini tu akule chakula cha nguruwe.
So he's on his hands and knees,
Kila wakati alikuwa kwenye magoti yake akikula mabaki ya nguruwe, akikula karibu na nguruwe.
eating pig slop next to pigs. Some of you are eating the filth of your sin,
Wengine wetu wanakula matunda ya dhambi zetu,
and next to you are pigs.
na kando yetu kuna nguruwe.
But then it says the son came to his senses.
Lakini wanasema mwana akajirudia, akasema ninafanya nini?
He said, what am I doing? All of my dad's servants,
Watumishi wa baba yangu wote wanakula vizuri, na najua kile ninatakachokifanya.
they're eating well. I know what I'm going to do. I'm going to go home to my father.
Nitarudi nyumbani kwa baba yangu.
And he wrote a speech on a piece of paper.
Na akaandika kile anaenda kusema kwa karatasi.
He wanted to read it to his dad.
Alitaka kumsomea baba yake.
And the speech said, Father, I'm not worthy to be called your son.
Anasema, baba, sistahili kuitwa mwanao.
I spat in your face.
Nilitema mate kwa uso wako, nikaharibu pesa zako.
I squandered your money. But I don't even want to be your son anymore.
Sitaki kuitwa mwanao tena.
If you would just let me be one of your slaves
Kama utanikubali tu niwe mmoja wa watumishi wako, ili nisikule chakula cha nguruwe tena.
so that I don't have to eat pig slop anymore. So he took his speech and he went home.
Akachukua kile alichokuwa ameandikia babake akaenda nyumbani.
But while he was still far away,
Wakati alikuwa bado yuko mbali zaidi,
the father was looking for him.
baba alikuwa anamtafuta.
And before he could even get home,
Kabla hata hajafika nyumbani,
the father ran to his son
babake akamkimbilia mwanawe na akamkumbatia na akampa busu.
and he embraced him and he kissed him. Now the son was still afraid.
Mwana bado akiwa ameogopa,
He whipped out his piece of paper
akainua karatasi lake
and he began to read his speech.
akaanza kumsomea babake alichokuwa ameandika.
He said, Father,
Baba, siko.
I'm not. But before he could finish, the father interrupted.
Kabla hajamaliza babake anaingilia.
Quick!
Acha.
Get the servants! Get the servants!
Leteni watumishi.
Get the fattened cow.
Leteni yule ng'ombe aliyonona.
Tonight we're going to feast.
Leo tunaenda kusherekea.
For my son who is lost has come home.
Kwa mwanangu aliyepotea amerejea nyumbani.
And he put a ring on his finger and a robe on his back.
Akaweka pete kwa kidole chake na akaweka vazi la kiongozi kwa tumbo lake na akasherekea.
And he celebrated.
My friends, if you were here for the earlier part of the message,
Rafiki zangu, kama ulikuwa hapa mwanzo nilipoanza ujumbe,
it sounds very different, doesn't it?
inakaa tofauti, lakini hapana.
But it's not. The wrath of God is coming.
Ghadhabu ya Mungu inakuja,
The hellfire of God is coming.
moto wa Mungu unakuja.
But anyone that would just turn to the Lord,
Lakini mtu yeyote atakayemgeukia Bwana
before you can even tell him that you're unworthy,
kabla hajamwambia hata hautoshi,
he's going to put a robe on your back.
atakufunga vazi la uongozi
And he's going to call you his son.
na atakuita mwanawe.
But you can't live in the Father's house
Lakini huwezi ishi katika nyumba ya baba
and live with the pig slop. Living with the pig slop.
na uishi kando ya nguruwe.
You have to make a choice.
Lazima ufanye uamuzi.
Am I going to keep eating with the pigs?
Nitaendelea kukula na nguruwe
Or am I going to go home to my Father?
ama nitarudi nyumbani kwa baba yangu?
Isn't the choice obvious?
Uamuzi ni kawaida.
Do you want to live forever in hell?
Unataka kuishi milele kuzimu
Or forever in the Father's kingdom?
ama milele katika ufalme wa Baba?
There is only one way.
Kuna njia moja tu, jina lake ni Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ. God has appointed one man to be the mediator between God and man.
Mungu amechagua mtu mmoja ambaye asimame katikati ya mwanadamu na Mungu.
He has appointed one man to judge.
Amemchagua mtu mmoja kuhukumu,
One man to judge the living and the dead.
mtu mmoja kuhukumu wanaoishi na waliokufa.
And when the books are opened,
Wakati vitabu vitafunguliwa, huyo mtu Yesu
that man, Jesus, will only let those in
ataandika wale walio
who received his precious gift of life.
ambao walipokea kitu cha dhamana cha maisha.
If the book of your life is opened
Kama kitabu cha maisha yako kitafunguliwa
and every one of your bad deeds is read,
na matendo yako mabaya yote yatasomwa,
every evil thought you've ever had,
kila wazo ovu ulilokuwa nalo
when you gave to the poor,
wakati ulipeana kwa walio maskini,
but you did it so your friends could see you,
lakini ulifanya ili marafiki zako wakuone.
it was written down that you didn't really care for the poor.
Imeandikwa kwamba haukuwajali tu wale maskini.
Unless you come forward tonight
Usipokuja mbele leo
and receive the blood of Jesus, you will be thrown in the lake of fire.
na upokee damu ya Yesu, utarushwa katika bahari ya moto.
I have one more verse for you.
Niko na mstari mmoja zaidi kwa sababu yako.
Don't miss this moment.
Usikose wakati huu.
If you're walking by right now,
Kama bado unatembea tu hapa,
God is talking to you.
Mungu ananena nawe.
Please don't care about your friends' opinions.
Usijali maoni ya warafiki zako.
Stop and come near.
Simama na usonge karibu.
Stop and come near.
Simama na usonge karibu.
The Father is calling you home.
Baba anakuita nyumbani.
The presence of the Lord is going to come down upon us.
Uwepo wa Mungu unashuka juu yetu.
Indeed, it's already here.
Tayari iko hapa.
Actually, I have two more scriptures for you.
Maandiko mawili kwa sababu yako.
Jesus went to a feast.
Yesu alienda kwenye sherehe,
And on the last day of the feast,
na siku ya mwisho ya sherehe
it says he stood up and cried out.
akasimama na akalia.
I want you to picture it.
Nataka uone hii.
You're at a really nice restaurant.
Uko umeenda kwa mahali pazuri kwa mkahawa,
Everyone's eating with their silverware at the table.
na kila mtu anakula kwa njia nzuri.
You can hear the silverware clanking
Unasikia kijiko kikigonga sahani na sauti ya watu wengi,
and the sound of many voices. And then one man stands up on a table shouting,
na mtu mmoja anasimama kwenye meza anapiga kelele, na sauti zingine zote zinanyamaza.
and all the voices stop. The sound of silverware on plates stops.
Sauti za vijiko kwa sahani zinasimama,
And all you can hear is Jesus crying out.
na kile unaweza sikia ni Yesu akilia.
And he's crying out right now.
Analia sasa hivi,
If anyone is thirsty,
anasema
if anybody is thirsty,
kama kuna mtu yeyote ana kiu,
let him come to me and drink.
wacha aje kwangu na akunywe.
If anyone here is thirsty, come to me and drink.
Kama kuna mtu yuko hapa na kiu, njoo kwangu na unywe.
Whoever believes in me,
Yeyote aniaminie,
As Scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water.
Kama vile maandiko imesema, kutoka ndani ya moyo wake kutatoka chemichemi cha maji ya uzima wa milele.
He said this about the Holy Spirit,
Alisema haya kuhusu Roho Mtakatifu, kwa wale ambao wanaomwamini watapokea.
whom those who believed in him were to receive. Wow.
Haleluya.
God wants to give you the Holy Spirit.
Mungu anataka kupatia Roho Mtakatifu.
There is nothing you could want on this earth other than the Holy Spirit.
Hakuna kitu unaweza pata pasipokuwa Roho Mtakatifu.
And our God is a jealous God.
Na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
If you want something other than him,
Ukitaka kitu kutoka kwake, anasema nenda ukapokee.
he says, go and have it. But if you want my life, come to me.
Lakini ukitaka maisha yangu,
I have a drink for you tonight.
njoo kwangu, niko na kinywaji kwa sababu yako.
I want to close with this scripture.
Nataka nimalize kwa andiko hili.
It's how the Bible ends.
Hivi ndivyo Biblia inamalizia.
It says, then I saw a new heaven,
Basi nikaona mbingu mpya
a new earth.
na ardhi mpya,
All the trash swept away.
uchafu wote ukiwa umeondolewa.
All the broken down buildings disappear.
Mijengo yote iliyovunjika imeondolewa.
A new earth.
Ulimwengu mpya.
For the first heaven and the first earth passed away.
Ulimwengu wa kwanza ulipita,
And I saw the holy city,
na nikaona mji mtakatifu, Yerusalemu iliyo mpya,
New Jerusalem, coming down out of heaven,
ikikuja kutoka mbinguni,
prepared as a bride adorned for her husband.
ambayo imeandaliwa kama mwana harusi wa bwana wake.
And I heard a loud voice from the throne saying, Behold, the dwelling place of God is with man.
Na nikasikia sauti kubwa ikisema, tazama, mahali pa Mungu pa kudumu pako na wanadamu.
He will dwell with them.
Atadumu pamoja nao, watakuwa watu wake,
They will be his people, and God himself will be their God.
na yeye atakuwa Mungu wao.
He will wipe away every tear from their eyes.
Atafuta kila machozi kwa macho yao.
Death will be no more.
Kifo hakitakuwa tena.
Neither will there be mourning or crying.
Hakutakuwa na kuomboleza ama kulia.
There will be no more pain, for the former things have passed away.
Hakutakuwa na uchungu tena, kwa sababu mambo ya kale yamepita.
And he who is seated on the throne said,
Na yeye aliyekaa juu ya utakatifu anasema,
Behold, I'm making all things new.
tazama ninafanya vitu vyote vipya.
And he said, Write it down, for these words are trustworthy and true.
Andika sasa, kwa sababu hayo maneno ni ya kweli na haki.
And he said, It's done.
Anakasema imetendeka.
I am the Alpha.
Mimi ni mwanzo na tena mwisho, mwanzo na mwisho.
I am the Omega, the beginning and the end. To the thirsty, I will give from the spring of water, the water of life without payment.
Kwa yule mfalme nitapeana maji ya uzima, maji ya uzima pasipo malipo.
He's not even going to charge you.
Hawezi kukuhukumu,
He's not even going to ask you for money.
hataanza kukuuliza pesa, ataipeana bure.
He will give it for free. The one who conquers will have this promise.
Yule atakayeshinda atapokea ahadi hii.
I will be his God.
Nitakuwa Mungu wake na atakuwa mwanangu.
He will be my son. But as for the cowards, the faithless, the detestable, as for murderers,
Lakini walio waoga, wasiokuwa na imani, watu wenye uovu, wauaji, watu wenye dhambi za ngono, wachawi, wanaoabudu miungu na kila aina ya uongo,
the sexually immoral, the sorcerers, idolaters, and every liar, their portion will be in the lake that burns with fire.
sehemu yao itakuwa katika bahari ichomekayo na moto.
This is how the testimony of God ends.
Hivi ndivyo ushuhuda wa Mungu unavyokamilika.
You have one choice.
Uko na chaguo moja,
Will it be death or will it be life?
kama ni kifo ama itakuwa ni uzima.
You have one choice.
Uko na chaguo moja,
And God will not be fooled.
lakini Mungu hadanganyiki.
God will not be tricked.
Mungu hadhihakiwi.
If your life doesn't have good deeds,
Kama maisha yako hayana matendo mazuri,
if you haven't been filled with the Holy Spirit,
kama haujajazwa na Roho Mtakatifu,
if you're not falling in love with Jesus,
kama hautaanguka katika upendo wa Yesu, utarushwa kwenye bahari ya moto.
you'll be thrown in the lake of fire. But if you come forward tonight,
Lakini ukikuja hapa jioni ya leo,
there is a gift being offered.
kuna zawadi inapeanwa.
If you have not given your life to Jesus,
Kama hujapeana maisha yako kwa Yesu,
I want you to come run to the front right now.
nataka ukimbie hapa Mbele sasa hivi.
If you've been playing church games
Kama umekuwa ukicheza michezo ya kanisani
and you're not ready to see him, come forward right now.
na uko tayari kumuona, njoo hapa mbele sasa hivi.
Don't stand there anymore. Come.
Usisimame tena, njoo, njoo.
Come. If you haven't given your life to Jesus, I know you're here.
Kama hujapeana maisha yako kwa Yesu, najua uko hapa, njoo.
Come. Don't be afraid.
Usiogope, usitiwe na aibu.
Don't be ashamed. If you're living in hiddenness,
Kama unaishi kwenye siri,
you need to come forward right now.
unafaa ukuje hapa mbele sasa.
I'll wait for you.
Nitakungoja.
Come.
Njoo, njoo.
Come. Don't resist the Holy Spirit.
Usikatae Roho Mtakatifu.
Stop eating pig slop.
Njoo.
Stop eating pig food.
Njoo hapa mbele uombewe.
Come.
Njoo.
Thank you. Come on. Come forward.
Njoo mbele, njoo mbele tuombe.
Come forward.
Njoo mbele, njoo mbele, njoo, njoo mbele.
Come on. Come on. Come forward. No more pig slop.
Hakuna kujificha tena.
Come to your senses.
Hakuna kuishi maisha ya kukula na nguruwe tena.
Come to the Father.
Njoo kwa Baba.
Come.
Njoo, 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 njoo.
Come. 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 Come on. Come. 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 Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
I want you to pray with me.
Nataka uombe pamoja nami.
This prayer isn't going to save you.
Hili ombi litakuokoa.
Real quick, just quiet for 1 second so they can hear me. Nice and soft, thank you. This prayer isn't going to save you.
Hili ombi linaenda kukuokoa.
But if you mean it in your heart,
Ukimaanisha kwa moyo wako,
God is going to save you tonight.
Mungu anaenda kukuokoa usiku wa leo.
So I want you to repeat this prayer after me.
Nataka urudie ombi hili.
Jesus!
Jesus,
Come on, shout it out. Jesus!
Jesus, I repent.
I repent. Forgive me of my sins.
Forgive me of my sins.
Get on your knees with me, please.
Piga magoti yako pamoja nasi.
Keep your hands up and get on your knees.
Weka mikono yako juu na upige magoti.
Father, forgive me.
Father, forgive me.
I don't want to go to hell.
I don't want to go to hell.
And even more than that, I want to come home.
And more than that, I want to come home.
I want your Holy Spirit.
I want your Holy Spirit.
Please let your blood cover me.
Please let your blood cover me.
Give me a new heart.
Give me a new heart.
Amen.
Amen.
If you just gave your life to Jesus,
Kama umepeana maisha yako tu kwa Yesu,
if you just repented for darkness,
kama umetubu kutoka kwa giza,
I don't know how many pastors are here with us from Tumaini and the Book of Remembrance Ministries.
sijui wachungaji wangapi wako hapa pamoja nasi. Kitabu cha Remembrance,
Come and lay hands on people.
njooni mwekelee watu mikono, wachungaji, marafiki.
My friends, we're going to stay here as long as it takes.
Tutakaa hapa hata kama itachukua muda gani.
We're here for you tonight.
Tuko hapa kwa sababu yako usiku wa leo.
Okay?
Ndio
So here's something I need you to do.
kile ambacho nataka ufanye.
Pay attention.
Sikiliza,
Don't ask for money.
usiulize pesa,
Don't ask for God to fix your problems.
usiulize Mungu afanye kazi kwa mashida zako.
And if you're one of the pastors here, don't answer that prayer.
Aha.
If you're one of the pastors, don't answer that prayer.
Kama unataka wachungaji, usifanye hilo ombi.
We're here to usher you into the kingdom of God.
Atakuelekeza katika ufalme wa Mungu.
God cares about your finances,
Mungu anajali kuhusu pesa zako,
but he cares way more about your soul.
anajali sana zaidi kuhusu nafsi zako.
When someone comes up to you, I want you to confess where your sins are.
Na mtu akikuja mbele zako, nataka utubu dhambi zako
And I want you to be completely honest.
na ukuwe mwaminifu zaidi, usifiche.
Do not hide. And they're going to pray with you that God's going to give you a new life and fill you with his Holy Spirit.
Na nitaomba pamoja nawe ili Mungu akupatie maisha mapya na kujaze na Roho wake Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay, and I love the worship sound here. Let's keep the mood. Keep it somber, okay?
Your love is kind. Your love is kind. Your love is patient.